Mhandisi wa kitaalamu katika masuala yako ya kihandisi. Hivyo kila mtu, raia yote wa Tanzania na watu wa nje watategemea taaluma yako ambayo umeiva, umepikwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Sheria ya Usajili wa Wahandisi sura ya 63 kifungu cha 4(1)(a) kikisomwa pamoja na kanuni ya usajili, taaluma, kiapo na maadili, kanuni namba 278 ya 2014, mhandisi atapaswa kupata kiapo ili aweze kutambulika kama mhandisi mbobevu, professional engineers. Na katika banda letu leo tumeweza kuwapokea nyinyi wahandisi ambao ni wahandisi wabobevu, professional engineers. Ili uweze kupractice kama professional engineers, ni takwa la sheria yetu ya usajili wa wahandisi kifungu cha 4(1)(e) pamoja na kanuni ya 4(1) ya kanuni za usajili wa wahandisi, taaluma, kiapo na maadili. Hivyo ili uweze kuenenda na taratibu za kihandisi, ni sifa zipi ambazo sasa mhandisi mbobevu ambaye amekula kiapo anapaswa kuzifanya? Lazima mhandisi mbobevu aweze kutoa huduma yake ya kitaalamu. Ili aweze kuonekana kwamba anatoa huduma ya kitaalamu, lazima awe na taaluma, profession ambayo ni engineering. Na sifa nyingine, lazima uwe mkweli. Uwe mkweli kwa mteja wako, uwe mkweli kwa wengine ni waajiriwa wa serikali, kwa serikali. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, kama we mhandisi lazima uwe na sifa hizo. Sifa nyingine, unapaswa kutoa huduma bora kwa jamii. Huduma bora ni nani ambaye unapaswa kumpatia? Huduma bora unapaswa kuitoa kwa serikali na pia utapaswa kuitoa kwa mteja wako. Sifa nyingine, uwe muwazi, msiri katika kazi yako kwa manufaa ya umma. Sio kwamba leo umeongea na mteja wako hivi, kesho unaongea kitu ambacho sio sahihi.
Labda nianze kusema ERB ni nini. Bodi ya Usajili wa Wahandisi ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi na ina majukumu makubwa mengi tu, lakini machache manne ndio makubwa zaidi. Jukumu la kwanza, inasajili wataalamu wa kada ya uhandisi, kwa maana ya kwamba wahandisi wenyewe, mafundi sanifu, engineering consulting firms pamoja na maabara ambazo zinapima vifaa vya ujenzi kuthibitisha ubora. Lakini pia jukumu jingine, tuna jukumu la pili, tunadhibiti, tunasimamia au tunadhibiti shughuli zote za uhandisi zinazofanyika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bara. Jukumu la tatu, tunajenga uwezo wa wataalamu wetu kwa kutoa mafunzo, workshops, seminars mbalimbali ili waweze kuwa update na teknolojia na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanabadilika mara kwa mara. Jukumu jingine la nne kubwa, tunashirikiana na TCU, Tanzania Commission for Universities, pamoja na NACTVET katika kutoa ithibati ya mitaala yote ya uhandisi inayotolewa hapa nchini na nje ya nchi kupitia vyuo vikuu mbalimbali vya hapa nchini na nje ya nchi.
Mamlaka ya Mapato Tanzania pia ametoa salamu kwamba amefurahi na ana support na yuko pamoja na nyie katika kuendeleza gurudumu la taifa. Sisi kama TRA pia ni moja ya wadhamini, lakini niwaambie tu kwa kifupi, kwa sababu sitakuwa na maneno mengi, kwamba tayari tumeshakuwa wahandisi na tumeshapata vyeti. Tunapaswa sasa tukatekeleze yale ambayo ya taaluma. Mkumbuke pia, kwa sababu mtakuwa mnaendelea kufanya biashara, kwa maana kwamba mtakuwa mnafungua kampuni zenu au wengine mtakuwa mmeajiriwa. Swala la kodi ni muhimu, yaani halikimbiliki. Na sisi kama TRA ndio taasisi serikali ambayo imekasimiwa kukusanya kodi ya serikali kuu. Kwa hiyo mtakutana na hizo shughuli za kikodi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano nyie kama wahandisi. Lakini sisi kama TRA tunasimamia nguzo kubwa nne za ulipaji kodi wa hiari, ambapo tunasema ya kwanza tunasema ni usajili au registration.
Wewe kama mhandisi, maanake kwamba ukiwa na kampuni yako au biashara yako umefungua, hakikisha unairasimisha biashara yako, kwa maana ya kwamba taasisi za kiserikali zikufanyaje, zikutambue. Kwa hiyo moja ya taasisi hizo ni TRA. Kwa hiyo ili uweze kutambulika kama wewe unafanya shughuli hizo, kwa lazima ufanywe nini? Usajili. Na usajili wa sisi kama TRA maana yake tunakutambua kwa kukupa namba utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN.
Kwamba tusiwanyanyase watoto wa kike kwa sababu hawakawii kukata tamaa. La mwisho niseme tunashukuru sana kwa sababu ya kutuinua sisi watoto wa kike. Hakika sisi tunaweza, meza kuu tunaweza, lakini kuna mambo tu ya kike ndio yanaturudisha nyuma. Kujitokeza kuongea kama nilivyo hapa, sio watoto wa kike wengi wanaweza, lakini watoto wa kike hawa wana mawazo mazuri sana kama ukikaa nao ukiwaheshimu. Naomba nitoe wito tuwaheshimu sana watoto wa kike katika kuongeza idadi ya wahandisi, matechnicians na artisan hapa nchini. Huwa nashangaa sana kuona kwenye matukio ya kihandisi unakuta wanawake wako tuko wachache. Lakini pia juzi tu nimejiuliza kwamba kwa nini kwenye hizi trade schools, kwa nini hao wanaotoka wanamaliza level 3s, wanamaliza VETA, hizi vyuo vya VETA, wanawake wanakwenda wapi? Mbona hatuwaoni kwenye hii tasnia? Kwa hivyo Engineers Registration Board na IET nadhani mna kazi ya ziada kuhakikisha kwamba hao vijana hasa wa kike kujua wanapotelea wapi. Naomba niwashukuru kwa mara ya kwanza kuja Geita, nimeipenda hiyo route. Asante sana meza kuu, asante sana wahandisi wenzangu